E bana, mimi nilikuwa nimekuja zangu kuweka wei yangu kama kawaida kwa mwanangu Sadi. Bahati mbaya nikagumiana bana na Director Ghost. Tukasema tushare na wema udambwi dambwi kuhusiana pia na maisha yake na yale ambayo yanaendelea mtandaoni, hasa kwenye mtandao wa Instagram kuhusu yeye na mzazi mwenzake Linah Sanga. Tunaye brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Kwanza umetoka poa sana.
Shukrani.
Ni kinyozi wako muda gani huyu ambaye amekunyoa au umekuja tu kama unavyoendaga sehemu nyingine?
Kinyozi wangu wa miezi 6 sasa hivi.
Miezi 6.
Ndio.
Na ni wa kike. Umependa tu anavyokunyoa ama kwa sababu ya jinsia imekushawishi?
Tangu siku ya kwanza aliponinyoa akanishawishi kwamba anaweza.
Watu wa Tanzania wanasikia jina la Director Ghost, Director Ghost anajihusisha na nini ama ni director wa nini?
Director wa kampuni. Yeah.
Kampuni gani?
Dropouts Entertainment.
Okay, ambayo inadili na nini?
Events Organizations.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Na huko ndo kulifanya wewe ukakutana na Linah?
Yes, of course.
Okay.
Yeah.
Na toka mlijuana na Linah ilipita muda gani?
Muda gani tangu tujuane?
Mlivyofahamiana ile kabla hata mjapata mtoto na nini?
Mwaka mzima, mwaka.
Okay.
Yeah.
Sawa. Yanaendelea mengi mtandaoni kwa sababu tunafahamu ni mzazi mwenza na tulitegemea ndoa na mengineo, lakini baadaye tukaja kusikia mmeachana au mmetengana na hivi. Hiyo ikoje?
Yeah, kwa sasa hatupo pamoja.
Na ni tatizo ni mwanaume wewe au tatizo mtoto?
Tatizo liko upande wangu.
Upande wako.
Yeah.
Ambapo wewe ulikuwa na shida gani yani?
Sio shida, kuna vitu ambavyo havikwenda sawa yani. Yeye anavitaka, mimi sivitaki, mimi navitaka, yeye havitaki hivyo.
Okay.
Tukashindwa kuweka vitu sawa.
Ni masuala ya fedha ama ni masuala ya muziki wake ama ni masuala ya nini?
Ni masuala ya kwangu mimi binafsi.
Okay.
Yeah.
Labda kuna kitu alikuwa akitaka, nataka wigi kama la fulani linauzwa milioni 2, unakuta huna, sasa hiyo mnapishana ama
Hapana. Yeye sio mtu wa namna hiyo. Yeah, ni masuala yangu mimi binafsi tu.
Ya kikazi.
Kikazi nasafiri sana. Yeah, hivyo.
Kwa inatokea kuna muda anakumisi afu ndo unakuta na wewe haupo sasa.
Yeah, hivyo.
Okay. Ilimpa uwanja ukahisi labda anachiti ama kumfumania amechiti au kusikia anachiti.
Sijawahi kumfikiria hivyo kwa sababu hajawahi kunipa sababu ya kumfikiria hivyo.
Yeye alishakukulalamikia kwamba kutokuwepo kwako huenda wewe unachiti.
Yeah, malalamiko yao nishapata sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Hamjatamani kusolve mkae pamoja mle mtoto ambaye mnaye?
Tunatamani ila swala letu lipo kwenye familia zaidi. Yeah.
Okay, familia ndo zinazungumza.
Familia ndo ziko kwenye mazungumzo ya kuweka sawa.
Okay. Kwa nini hujatamani kumuoa kabisa iwe ndoa ili iwe ikifika mahali iwe ngumu kabisa kwenye hayo mambo?
Nilitamani lakini kutokana na situation ambazo zinatokea, unajua mimi nasafiri sana. Ya muda mwingi sipo Dar es Salaam.
Okay, kwa muda gani? Yaani kwa mwezi unaweza kusafiri mara ngapi?
Zaidi ya mara 6.
No. Na ukakaa muda gani huko?
Naweza kukaa siku 4 5 kutokana na kazi ninayofanya. Sikai sehemu moja.
Kuna
Hapa mwenyewe naondoka, yani nimetoka kunyoa afu naondoka.
mwingine angekuwa Linah amevaa viatu vya Linah yenyewe angemshinda kwa mujibu wa mwingine.
Ya, inatokea hiyo.
Okay, sawa. Turudi. Ina maana kazi yake wewe haije kukudhuru chochote? Muonekano wa Linah labda akivaa nguo fulani hivi, kuperform, kuwa hivi, mara yuko busy studio usiku na yeye, wewe haije kukuathiri wala kukukwaza?
Haijawahi kuniathiri kwa sababu cha kwanza mimi ndo nilikuwa nafanya naye kazi muda wote. Ya, nilikuwa na act kama manager wake japokuwa sio manager per se. And then kuhusu studio usiku, yeye alikuwa na studio yake binafsi ambayo ni ya kwangu mimi na yeye. Kwa muda wote alikuwa studio nyumbani, tulikuwa tuna studio, kuna ofisi ambayo nadhani mlikujaga kule.
Yeah.
Yeah. Kwa muda mwingi wa studio hii, studio anafanyia studio yake. Hata producer anamtaka anamuita kwenye studio yake.
Okay. Sasa mkipatana utapunguza kusafiri?
Kutokana na kazi niliyokuwa nayo yani kupunguza haiwezekani kuhusu kusafiri. Ndio maana swala bado yani lipo katika negotiations. Mimi mwenyewe sitamani yani kufanya hivyo kusafiri hivyo kwa sababu unajua unahitaji muda na familia lakini unakosa.
Okay. Ikitokea unapata shughuli nyingine ama nakutengenezea mazingira kupata shughuli nyingine, utakubali ili uache kusafiri safiri kwa hiyo shughuli yako?
Yeah, of course. Yani kinachonifanya nisafiri ni kazi, sio kama napenda. Yeah.
Okay. Uone unamtengenezea mazingira labda utamrudisha sawa, lakini utaendelea kusafiri, maybe atachiti sasa. Kuna muda atamiss kuwa na director hayupo.
Sasa kutokana na labda vitu kama hivyo kutokea ndio maana hata mwisho wetu mimi na wewe ukafika yani kwamba yeah, hivyo.
Okay.
Sawa, kuna mengine yaliendelea kuhusu wewe mwanao. Kuna muda anapostiwa Instagram kwa sababu ni mtoto wa Linah ambaye ni star, watu wanamjadili mara mama kamuedit hapa mweupe, lakini rangi ya mtoto ni hii. Inakukwaza kama baba ukikutana nazo?
Hapana. Hapana kabisa. Kwa sababu ni mtoto wangu. Na ndivyo alivyo yani. So anaeditiwa alivyo. Ye black kama mimi, mweusi ya. Kwa hiyo mtu atatokea anasema mtoto mweusi, ai ni mweusi. Kwa hiyo haiwezi kukukwaza yani. Alafu ni vizuri ukawa unaongelewa hata hivyo.
Okay. Unajivunia kama baba kuona mwanao akiwa anajadilika kwenye mitandao, hasa akiwa amechukua rangi ya baba na si ya mama?
Yeah, of course najivunia. Yeah. Mimi mtoto wangu ukimwongelea vyovyote mimi najivunia. Yeah. Iseda vibaya vizuri najivunia kwa sababu ni wa kwangu yani.
Haikukwazi?
Yeah.
Unatamani mwanao aje kuwa nani baadaye?
Mtu anayejielewa basi na mwenye elimu yake. Simple and clear. Huwezi kumpangia mtoto atakuwa nani kwa sababu hata mimi tangu niko mdogo mpaka saizi kazi ninayofanya hadi ile ambayo nilikuwa naitamani nishaipitia, nishaifanya, nimeiacha, nimeichukia. Kwa hiyo inategemea na muda. Yeah.
Ulikuwa unatamani kazi gani ukaichukia, ukaiacha, ukafanya hizi?
Nyingi sana. Unajua ukikua
Au unatamani kuwa naye pilot?
hivyo vipo pilot, doctor, kila kitu yani, mwanajeshi, polisi. Yeah, lakini kutokana na circumstance na nature ya na mazingira jinsi yalivyo, unabadilika tu.
Linah akitaka mwanae awe msanii, utakubali aimbe kama yeye?
Yeah. Yes, inategemea sasa na yeye mtoto atakubali. Yaani atakachokubali mtoto ndio hicho hicho. Usanii yani sio tatizo katika maisha.
Okay. Wapo walimjadili Linah wakasema amependea fedha kwako kwa sababu ukiangalia ni star, au kwa sababu mastaa wengi wameshazoeleka wanatoka na watu maarufu au mahandsome au wako kwenye, kwa maana hii watu wakajadili Linah amependa fedha kwako. Lilikufikia na ulilichukuliaje?
Yeah, yanaongelewa lakini wewe utareact kutokana na situation jinsi ilivyo. Mimi Linah kanikuta sina hela na kaniacha, tumeachana, bado sina hela. Yeah.
Okay.
Kwa ni kitu kile kile tu unasikiliza, unapiga chini. Yeah.
Unatamani kumtumia Linah salamu gani?
Salamu. Yeah. Salamu kivipi ya?
Mara ya mwisho kumwona Linah ilikuwa lini?
Last week.
Last week. Ya, na mlikutana mkwepo wote muda wote au ni ile sala hivi na kila mtu akachana?
Muda wote. Yeah, kuanzia saa 4 mpaka usiku tulikuwa na mtoto.
Okay.
Yeah.
Kumbe kuna muda unapata unaenda kumuona mwanao.
Nikirudi tu Dar es Salaam kitu cha kwanza kwenda kumuona mtoto. Yeah, na yeye mwenyewe anajua. Nikiondoka namwambia naondoka tarehe fulani narudi tarehe fulani. Kwa anajiandaa siku nakuja. Na last week kanipokea yeye. Yeah.
Bwana, kwa kupasha kiporo hapo ipo.
Hapana.
Kama mtu anaweza kukaa masaa mawili matatu manne.
Hamna, ni mtoto. Unajua mimi na yeye tupo connected sababu ya mtoto. Kwa chochote mtoto anachokihitaji yani. Hata huo muda nimekaa naye muda mrefu kwa sababu nikitaka niage niondoke mtoto anakataa. Yeah.
Kwa nini usinge sasa mmetengana, lakini sasa kwa nini usimchukue mtoto labda tukakaa naye sehemu nyingine kama kweli hamna kupasha kiporo hapo?
Yaani nikae naye bila mamake. Inabidi afeel mapenzi ya baba na mama. Unajua unapomchukua mtoto afu unaenda kukaa naye peke yake, yeye mwenyewe atazoea kwamba kuna siku ambazo mama hayupo, baba yuko peke yake, anazoea yani. Sio kitu kizuri.
Okay.
Lazima tu wote wawili.
Sasa hayo mapenzi kwa nini msitamani yarudi sasa? Yani haraka haraka tu nyinyi wawili pasipo hata kufika kwenye familia, bana sisi tunamkosea mtoto. Tufanye 1 2 3.
Kutokana na vitu ambavyo ndio maana nikasema kwamba kuna vitu ambavyo yeye anavihitaji, mimi sivihitaji, na mimi kuna vitu ambavyo navihitaji yeye havihitaji.
Okay.
Hivyo hicho tu ndio kitu ambacho kina utofauti kati yangu mimi na yeye.
Sawa, ikitokea imeshindikana ndani ya familia sasa wewe ukakubali ya kwako na yeye akakubali ya kwake lakini msirudiane. Uko tayari kuona Linah anaolewa na mwanaume mwingine akimlea mwanao?
Yeah, it's okay. Yeah, hapo ni swala la kuwa happy. Yeah, kama itamfanya awe happy, it's okay. Yeah.
Unampenda Linah asilimia ngapi?
120.
Inakuwaje unaruhusu kirahisi aweze kuwa na mtu mwingine?
Ndio maana nasema kuna vitu ambavyo vinafanya yani kitu fulani kisitokee. Mungu mwenyewe ndo anayejua. Yaani kama mimi iliandikwa nitamuoa Linah, yeah, nitamuoa.
Okay.
Ndio maana mimi na yeye hatuna ugomvi wa aina yoyote. Yeah.
Mnawasiliana vizuri.
Vibaya mno. Yeah, tunawasiliana. Yaani mimi hata sasa hivi naweza kuonyesha message na nawasiliana naye.
Okay.
Yeah.
Safi. Kitu gani ungependa Watanzania wakifahamu walikuwa wakifahamu kuhusu either wewe na Linah ama wanakizungumza wewe ukipendi ila unataka tu wafahamu tumalize nacho?
Mimi na yeye hatuna ugomvi wa aina yoyote. Tuna communicate, tunakutana, tunaongea, tunapanga mipango. Kwa sababu before hatujatengana tulikuwa tuna mipango mingi ambayo ipo kwenye kitabu na tunaiendeleza ya kimuziki na kibiashara zaidi ya tuna mtoto, mtoto wetu tunamlea mazingira yote ambayo kama baba na mama wapo. Kwa sababu mimi nasafiri 3 days, 4 days.
Mtoto mdogo hawezi kuona gap kwamba baba hayupo for 4 days or yeah.
Kwa sababu ya chemistry mlioiweka.
Yeah. Kwa hatuna ugomvi wa aina yoyote kati ya mimi na yeye.
Okay. Unahisi ulichangia kumwathiri Linah asifanye mziki, labda asitoe ngoma kali hivi karibuni?
Yeah, kwa kiasi kidogo. Kwa sababu by the time ana ujauzito ilibidi asize mambo yake yote. Kwa hapo kumwathiri hapo. Yeah, na hichi kipindi ambacho tulitengana kidogo kilimvuruga vuruga kidogo kwa sababu si unajua tena. Lakini sasa hivi namuona yuko sawa, tunaongea. Yeah.
Moja ya kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Director Ghost ni mkweli, anafunguka yani, anaeleza ukweli kutoka moyoni mwake. Ameshare na sisi kuhusiana yeye na uhusiano na mzazi mwenzake ambaye anafahamika kama Linah Sanga. Wametengana lakini mapenzi kwa mtoto wao yanaendelea kama ulivyosikia. Hiyo bana exclusive interview umeipokea kupitia AYO TV. Mimi leta naitwa Vido. Yes, Vido mwenye X yake, ukiweka Vido na X na kwa Vidox, kiniita Vido Vidox. Na kwa salute sana. Nyuma ya kamera kwa mwanangu Edwin TZA. Sasa hivi naye anakuwa mzee wa udambwi dambwi. Asante.